Habari Zakia?
Habari nzuri za kwako.
Salama kabisa, wapenzi watazamaji wetu, karibuni sana kwenye kipindi cha Oda Love Story. Leo niko na Zakia, najua kuna wengi mnamfahamu almaarufu huyu, leo tuko naye hapa na hivyo kuna mengi ya kujifunza kwa sababu yeye yuko Sweden, kwa kuna mengi sana, wewe tegesha tu masikio na akili, na kama wewe ni mgeni basi usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Karibu sana Zakia, na habari ya Stockholm.
Asante sana, nashukuru. Nimekuwa mmoja wa watu ambao nafuatilia nani zako vipindi vyako kwenye YouTube kwa sababu mimi napenda penda mambo ya YouTube.
Shukran. Okay, shukran.
Kwa hiyo ya mmoja wa watu ambao nafuatilia sana vipindi vyako, na hata ulivyoniambia unataka kufanya kipindi na mimi I was so excited, lakini alikawa naogopa, unajua hivi design hizi kwenye ma YouTube kidogo sijawahi, lakini huko kwenye TV kawaida, radio nimefanya fanya nikiwa nyumbani, unajua eh.
Yeah. Okay.
Eh,
Sawa sawa, shukran sana kwa kunikirimu na kukubali kuwepo hapa kuweza kuzungumza na jamii. Kwao niseme shukran sana. Najua pia una mambo mengi, lakini umeweza kuweka muda kwa ajili yetu. Shukran tena na
yeah. Asante. Hapana, ni vizuri, unajua tunapokuwa na vitu vizuri kushare na wengine. Kuna wenzetu labda hawajui hiki na hivi, kuna vitu watapenda kujua na nini. Kama unakijua vizuri kushare na wenzako.
Sawa, shukran. Na ninajua ulikuwa na ugeni eh? Kaka yetu wa taifa alikuja huko kwa ulikuwa naye huko, ulikuwa una ugeni, lakini kila kitu kilienda vema, tunaona kwenye mtandao.
Eh,
Kwa hongera sana kwa kuwa na ugeni.
asante, asante, kila kitu kilienda vizuri, na unajua mimi ni mtu wa sports na kakaangu yule mtu wa sports.
Yeah.
Kwa hiyo tumejuana tangia tukiwa nyumbani, mtu wa sports huko, mambo ya sports, alafu tukaja tukawa timu, tuko kwenye timu moja. Mwanzoni tulikuwa tunaparurana, baadaye amekuja akarudi nyumbani, kwa hiyo tukawa hivyo. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu, ni mtu ambaye tunacheka, na nafikiri next month tutakuwa Holland, kuna bonanza kubwa huwa tunafanya la Watanzania kutoka nchi mbalimbali za Ulaya kwa linakuwa ni kwa football, linaitwa Serengeti Bonanza, huwa linafanyika, yeah, linafanyikaga Den Haag.
Aha.
So this time tutakuwa pia pale mwezi ujao kwa siku 3, tarehe 15, 16 na 17. Kwa hiyo atakuja pia.
Okay.
Eh.
Na masuala ya mpira ulikuwa unafanya tokea ukiwa nyumbani au baada ya kufika ughaibuni ndo hamasa ikazidi zaidi kuhusiana na swala zima la mpira?
Hapana, mimi nimeanza kupenda mpira tangia nikiwa mdogo. Sisi baba yetu alikuwa amepita pita kwenye vilabu, ameongoza vilabu, ingawa baba yangu mimi alikuwa ni benka, lakini katika mikoa ambayo alipita alikuwa ameweza kuwa katibu mkuu wa baadhi ya vilabu. Alikuwa katibu mkuu wa klabu moja ilikuwa inaitwa African Sports ya Tanga, alafu alikuwa katibu mkuu wa klabu nyingine ilikuwa inaitwa Milambo ya Tabora. Kwa hiyo nimekuwa kwenye familia hiyo ya kutana kutana na mambo ya mipira, lakini sasa mimi sasa binafsi yangu na baadhi ya ndugu zangu tumekuwa wachezaji. Mi nimekuwa mchezaji tangia nikiwa primary mpaka nimekuwa yani mpaka sekondari mpaka chuo mpaka kikazi, yani nimecheza mpira zaidi ya miaka 20 nimecheza mpira yani, kwa hiyo nimekulia kwenye michezo.
Okay, kwa kabumbu iko kwenye damu.
Kabumbu iko kwenye damu, lakini kwa upande wa kupenda, kwa sababu ni mwanamichezo na ndio nilivyo, kama nimeingia na kwenye football na nini, lakini actually mimi ni mchezaji wa basketball mpaka timu ya taifa Tanzania.
Oh.
Nimecheza pia na netball. Kwa hiyo humu kwenye michezo hii miwili wananijua sana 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 huko, lakini kwenye Yanga, kwa sababu wakati Yanga Princess ilipoanzishwa viongozi wa mwanzo nilikuwemo mimi katika wale.
Okay, hongera.
Kwa hiyo kwenye Yanga nimepita huko, nishasafiri sana na timu, nilikuwa nikipata nafasi nishaenda nao mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo kwenye Yanga huko ilikuwa nani, nina mapenzi ambayo yametoka kwa mzazi wangu.
Okay, hongera sana.
Yeah. Asante.
Na kwa sasa unaishi Sweden, Stockholm.
Yeah, naishi Sweden, Stockholm.
Ni muda gani sasa upo huko?
Mi sina muda mrefu sana, na miaka 5 na nusu.
Hey, na ilikuwa tu kwamba umeamua kutoka Tanzania uende ukaanzishe maisha ughaibuni au kulikuwa kuna kitu kingine ambacho kilikuvutia ndani ya Sweden na kusema kwamba okay, why not?
Nilikuwa napenda kusafiri sana. Mimi ni mpenzi wa kusafiri safiri. Sasa nilipata rafiki Sweden. Kwa mtu wa kwanza kabisa ambaye alinifanya nikaingia Sweden alikuwa ni rafiki yangu.
Okay.
Kwa hiyo nikaja Sweden mara ya kwanza, alafu nikaja nikakutana na sister wangu ambaye sasa hivi ni pastor. Kuna mji unaitwa Malmo, mji wa tatu kwa ukubwa hapa. Ye ni pastor pale, ni sister wangu, yeye sio wa kuzaliwa, lakini ni ambaye tulicheza pamoja na nini. Yeye alikuja na football miaka hiyo ya nyuma, kwa hiyo baadaye akalowea hapa. Kwa hiyo nikawa nakuja sasa, naye ananialika nikija hivi, alafu nilipata kuna mwaka nilipata wasaa wa kuja kusoma lugha, nikaja nikasoma kama miezi 6, nilipata hiyo chansi, nikaja kama miezi 6 nikasoma. Kwa hiyo nikawa ni mtu ambaye nakuja afu narudi. Kwa hiyo nikawa kama nimeipenda Sweden. Kwa hiyo ikawa labda nikibahatika kupata likizo aliko nikienda, bahati nzuri embassy ya Sweden Dar es Salaam, ukiwa uko umetimia na kila kitu, yani wala hawana shida. Mimi nilikuwa nikienda pale, nikienda na dokumenti zangu za ofisi, nani salary slip na kila kitu na mwaliko wangu. Nikiingia leo, mi kesho naitwa nikachukue visa. Yeah, kwa hiyo nilikuwa nakuja hivyo, nakuja kama kutembea hivi. Baadaye ilipofika mwaka 2019 ndio kuna rafiki yangu alianza actually kuniambia njoo huku bwana, njoo huku, njoo ufanye maisha Sweden, Zakia njoo. Kwa hiyo ilianza kama 2018, kwa hiyo tulikuwa tumeenda hivyo, tumeenda hivyo. Kwa hiyo ilipofika 2019 mimi nikachukua likizo. Nikachukua likizo, nikaja zangu likizo. Sasa nilipokuja likizo sasa ndio ikawa ile nirudi nibaki. Nirudi nibaki. Sasa kuna mdogo wangu yeye tulikuwa wote serikalini. Yeye alikwenda, yeye alipata mwaliko wake, tulishughulikia mialiko yetu kwa pamoja. Mpaka tunakata tiketi mpaka nini mpaka mambo ya visa kwa pamoja. Lakini yeye anashughulikia Amerika, mimi nashughulikia Sweden. Kwa hiyo tukaondoka, mimi nimeondoka Tanzania kama mwezi wa pili. Yeye akaja akaondoka mwezi wa tatu. Kwa hiyo yeye amefika Marekani na mimi nimefika huko, kila mmoja alimwambia mwenzake, ah, nimefika, nimefika. Sasa yule ndo akaniambia, we hapa koma, hakuna kurudi.
Kwa hiyo ukaamua kulowea.
Yeah, kwa hiyo nikaamua kulowea. Actually nilikaa kama miezi 6 ofisini, wanajua tu atarudi, na washikaji ofisini wakawa wanajua atarudi, atarudi, atarudi. Baadaye nilivyoamua sasa kwamba nibaki, ndipo nilipoanzisha maisha hapa Sweden.
Okay. Na baada ya kufika na kuamua sasa mimi naishi Sweden, maisha yalikuwaje kipindi cha mwanzo?
Kipindi cha mwanzo hayakuwa mazuri, hayakuwa hivyo. Kipindi cha mwanzo ndio umekuja, yani si unajua vile mgeni nini, hujui watu. Kipindi cha mwanzo ilikuwa inasumbua, alafu hujui lugha. Ilinisumbua kama mwaka mmoja, lakini baadaye nikaanza sasa nakutana na marafiki na marafiki na Watanzania. Actually kuna baadhi ya Watanzania ambao wao walikuja hapa kwa ajili ya kucheza football. Kwa hiyo wale wakawa sasa ndio marafiki sasa, wakawa wameshajua kwamba nipo. Kwa hiyo tukawa ile tunapeana company hivi na nini na nini. Kwa hiyo nikaanza, wananiambia ah, utazoea, utazoea. Kwa hiyo nikazoea, baadaye nikaanza mwenyewe kujiingiza sasa, naenda shule sasa, nikaanza mwenyewe naenda shule kusoma lugha. Kwa hiyo huko unapoenda kusoma lugha ndio sasa unakutana sasa mara wa Kenya rafiki, Waganda nini. Kwa hiyo nika nimemingo mingo, basi ikaanzia hapo tu nikazoea. Lakini mwanzo ilikuwa ngumu kwa sababu nakumbuka yule ambaye alinihost kuna vimambo kama alinifanyia vya yani kama vya kiunyanyapaa labda niseme, kwa sababu sasa mimi Mtanzania, kula mimi siwezi kula nani, Waswidi wanapenda sana nani viazi labda na mikate mikate, mimi hivyo vitu sijazoea. Kama sama wana kuna chakula chao fulani ile sikumbuki ilikuwa sama ile, kuna samaki wanakula, yule samaki analiwa mbichi. Sasa mimi siwezi kula samaki mbichi. Yule mwenyeji wangu akamind, yani kama hivyo baadaye kama ikawa maugomvi ugomvi na nini. Baadaye nakumbuka Nilikuwa naendaenda kwenye maduka ya Wathai. Ukienda kwenye maduka ya Thailand unakuta vitu ambavyo vinaendana na Tanzania kama vibua.
Yeah.
Kwa nikawa nimenunua vibua vyangu, nimeweka kwenye friji, nini hivyo, napika chapati.
Mm.
Kuna siku alirudi akakuta napika chapati, akaniambia naharibu chuma chake.
Eh, Mungu aisee, huyu alikuwa ni kiboko.
Eh,
Yaani hataki hata na wewe unani uenjoy.
ah ah.
Mm.
Akaniambia unaharibu chuma chake. Nikamwambia jamani, yani hii chapati inaharibuje chuma?
Mhm.
Basi nakumbuka sasa nikaa sasa washikaji sasa huku, kwa sababu nilikuwa nimesikia kwenye mji mwingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo washikaji wakasema wewe tulia, nina kaka yangu mmoja ambaye mimi nimecheza sana Don Bosco Upanga, ni familia ya Don Bosco Upanga pale. Kwa hiyo tulikuwa na mwenyekiti wetu wa Don Bosco Upanga, yeye yuko hapa, alikuwa anaishi hapa muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa anamjua yule, akaniambia we tulia. Brother akamwambia bwana, huyu inabidi aje aondoke Stockholm. Kwa hiyo inabidi aje hapa Stockholm akae kidogo na familia yangu na nini, kwa akakubali. Unaweza kuamini nilibebeshwa na vibua wangu vibichi.
Aisee, huyo mtu aisee alikuwa ni kiboko. Maana sasa hivi tunacheka kama mazuri jamani. Ehe.
Nilibebeshwa vibua nikaja navyo, yaani nilicheka, nikasema jamani, kuna watu wana matatizo.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini mwanzoni ilikuwa mgumu, alafu nilikuja nikaishi kwa binti mmoja.
Mm.
Kuna mambo mengi yalitokea hapo, saa ingine sipendagi kuyaongelea, lakini sitasahau.
Mm. Mm.
Unajua kuna ile mtu anakufanyia kitu akitoki kwenye roho yako ya.
Mm. Yeah.
Nakumbuka kuna incident moja aliwahi kunifanyia, aliniweka sebuleni akawa ananitukana, alafu ni binti ambaye nimemzidi umri.
Mm.
Kwa aliniweka akanisimamisha kama vile labda nyumbani umefanya kosa alafu wazazi wanakuweka hapo mbele, labda ajibu swali hili na fimbo na nini. Sasa yeye alikuwa ameniweka, alikuwa amekaa na washikaji, kwa akawa ameniweka hapo mbele, alafu anatukana matusi yale ambayo siwezi kuyasema hapa, yani anatukana.
Mm.
Nililia hiyo siku, nililia sikulala. Alafu ilikuja mbaya ambayo pia inaniumizaga sana sisahau, wakaniita na mchawi sijui na nini.
Mm.
Kwa hiyo
Mm.
lakini Mungu huwa ni mwema, unajua wanasema jitihada ushinda, wanasemaje jitihada ile.
Mm.
Kwa hiyo ya mimi nilivumilia, lakini kwa sababu nilikuwa ndio nimefika mgeni, nilivumilia, lakini nilikuja nikatoka, nikaenda nikakaa kwa mtu mwingine, baadaye nikatoka nikaanzisha maisha.
Mm. Mm.
Mimi imenichukua kama mwaka hivi kuanza kuishi mwenyewe.
Okay, okay.
Yeah, yeah.
Wow.
Mm.
Aisee, umepita kwa kweli.
Yeah, nimepita.
Na kwa hapo hapo nikuulize, yule ambaye alikuwa amekusaidia mwanzo, yule ambaye ni Mswedish, alikuwa ni upo naye katika kimahusiano au ulikuwa ni ushikaji tu, urafiki tu?
Alikuwa mtu wangu.
Mhm. Okay.
Yeah, yule alikuwa mtu wangu na ndio alinipa ule mwaliko na nini, lakini yani yule jamaa akiwa mzima ni mtu mzuri,
Mm. Mm.
lakini akinywa anakuwa mtu mbaya.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo akinywa anakuwa mkorofi.
Okay. Unajua watu wengi walikuwa kama hivyo, wewe walikuwa watu unasema kwamba walikushika kichwa, walikuwa wanakushauri baki baki, na unajua unapoenda kwenye Ulaya kwa kutembea inakuwa ni tofauti kabisa na kuishi. Na kwanza kuishi ulivyokutana na hizo changamoto, haikukupata ile hali ya kusema da, si bora tu nirudi nyumbani?
Yes. Hapa unajua ilikuwa nini sasa, yani sisi tunajitaga hivi ofisini tulikuwa tunajiita umebeba bomu, yani unajilipua.
Mm.
Unaelewa eh?
Maji, wanasema maji ukishavulia nguo sharti uyaoge.
Yes. Kwa mimi nilikuwa nishabeba mabomu. Yes, nikajikaza. Sasa na kazi zangu nilizokuwa nimepitia na nini na nini, kwa hiyo nikasema acha nipambane, mimi si mpambanaji, lazima hapa nipambane, mapambano lazima yaendelee.
Mm. Okay, okay.
Kwa hiyo ikawa hivyo.
Na unamweleza nini binti wa nyumbani ambaye yeye anatamani kufika ughaibuni, anasema mimi ninataka kufika labda kwa ajili ya mahusiano, kwa mimi kikubwa mzungu tu, yani mzungu yoyote tu, mimi tu kikubwa tu nifike Ulaya. Unamweleza nini? Kwa sababu wewe ulikutana na mtu ambaye akiwa hajanywa pombe anakuwa ni mtu mzuri, mnaishi vizuri, lakini akisha kunywa pombe mambo yanabadilika. Kwa unaelewa ile changamoto ya kuishi na mtu mwenye personality mbili. Kwa huyu kijana ambaye yuko nyumbani, huyu binti ambaye yuko nyumbani, yeye anasema mimi ni lolote liwalo na liwe, mimi kikubwa nifike Ulaya, nifike ughaibuni. Huyu unamwambiaje?
Unajua maisha, kwenye maisha huwezi kujua yani yupi mbaya au yupi mzuri mpaka pale labda kitu ambacho kitakutokea. Kwa hiyo mimi kwa mabinti, si mimi napenda sana kumwambia mtu usisikilize maneno ya watu. Kuna vitu tunakuwa tunaviona, sasa si urudi kwenu, kwani umeng'ang'anizwa huko? Tunasomaga kwenye comment hizi. Sasa unasoma una hivi huyu je, awe yeye yuko hapa atarudi? Mpe moyo mtu, unaelewa? Mtu akupata, mpe moyo, usimdiscourage, umeelewa? Mpe moyo. Kwa hiyo mimi ambacho naweza kunani kushauri, kwa sababu unaweza pia ukawa huko Tanzania na ukapata mwanaume wa Kitanzania na ukabondwa, wengine hata wanauliwa na waliowaua wala sio mzungu, unaelewa eh? Waliowaua wala sio mzungu. Lakini pia unaweza ukazaliwa Mwanza ukaenda kuishi Dar es Salaam, pia maisha yakawa magumu, unaona eh? Lakini ukakaza ukatoka, umeona eh? Kwa hiyo mimi binti namshauri, unapoamua jambo lako usisikilize mtu. Muhimu wewe jiamini, muhimu jua unafanya nini, muhimu jua unataka nini, unaelewa? Kwa sababu mzungu ni binadamu kama binadamu mwingine, unaelewa? Mzungu ni binadamu kama binadamu mwingine. Kuna wazungu wazuri sio wasumbufu, kuna wazungu wengine wasumbufu. Kwa hiyo msome huyo mzungu wako. Kwa mfano kuna mitandao hii, kuna hizi app za dating site na nini. Kuna watu wanapata watu mle kwenye dating site. Kuna mtu kama nilimsikiliza kama Luskomba yule wa Denmark, alipokuja baadaye akapata mzungu wake yule, wanaishi vizuri tu pale, unaelewa? Kwa hiyo inategemea na huyo mzungu, lakini ukiamua, yani ukiamua, kwa sababu Ulaya wana sheria na taratibu zao tofauti na sisi. Sisi unaweza ukaenda, mtu akaenda Tanzania hapo akajificha hata asijulikane, akakaa milele, baadaye akajifanya vile mimi Mtanzania, mimi Mtanzania. Lakini Ulaya kuna vitu ambavyo vitakuba hata ukijificha, kama hauko kwenye system huwezi kusema mimi Mswidi au mimi sijui niko hivi. Hapana. Kama uko kwenye system Ulaya utaweza kumanage we mwenyewe. Umeona eh?
Yeah.
Muhimu uwe kwenye system. Muhimu umjue mzungu wako. Naenda kwa mzungu huyu, je, mzungu huyu mzuri? Na lakini pia kitu kingine, unapokwenda Ulaya jaribu kumingo na wenzio wa Tanzania, labda kama wewe ni Mtanzania au Mkenya au nani nani nani, jiongeze tu, sio vyama vyote au sio Watanzania wote ni wabaya. Unaweza kupata Mtanzania mzuri au unaweza ukawa Mtanzania ukapata rafiki Mkenya akakusaidia. Umeona? Kwa hiyo jichanganye na watu, usifike Ulaya alafu ukajifanya wewe wa wazungu, kwa sababu una bwana mzungu basi wewe wa wazungu. Sasa kikikukuta cha kukukuta, then pale ndio unaanza labda huko mitandaoni unalia, unalia, ndio pale watu wanaanza kukuambia kwani umelazimishwa kukaa huko, si urudi? Ndio watu wanaanza kuwasema wazungu, wewe wabaya hao, mimi siendi Ulaya. Lakini mtu anataka kuja Ulaya, ila hapo kwa sababu tu kaona tatizo ni la mwenzake analisemea hivyo. Kwa mimi binti namshauri, bwana, mtu anayetaka kuja Ulaya njoo. Kama unapata fursa ya kuja Ulaya njoo. Maisha popote bwana, na maisha ni mapambano. Yes.
Okay. Na tuje kwa hawa Tanzania, unajua ulikutana na ulibahatika kukutana, naweza kusema ulibahatika kwa sababu wanasema unapokutana na tatizo, unapokutana na raha, yote ni katika kukujenga wewe uwe bora zaidi. Kwa wewe ulibahatika kukutana na Watanzania wazuri, ulibahatika kukutana na Watanzania wabaya.
Of course.
Na Watanzania kwa nchi za ughaibuni tumekuwa na hivi vikundi vikundi na nini, watu wanaonana, lakini kumekuwa na nyepesi nyepesi nyingi kwamba Watanzania wengi wa ughaibuni hawapendani na wamekuwa ndio watu ambao wanaongoza katika kuharibiana na kufanyiana mambo mabaya na kusemana na kurudishana nyuma. Wewe kama wewe, hili swala pia na wewe unalizungumziaje?
Ile swala ya mi pia yani naliwekea tiki, wala si uongo. 100%. Mimi mwenyewe niko hapa, Kuna matukio kibao tu yanatokea hapa, mimi mwenyewe ishanitokea, na ni Watanzania wala si hata Wakenya.
Mm. Mm.
Lakini mi kitu ambacho napenda kusema, ndio maana nikasema mimi, kwa sababu mimi niliamua, nafikiri kutokana na jinsi nilivyoishi au nilivyolelewa hivyo, yani mtu wa kurukaruka mara kwenye michezo si na nini na nini, kujuana na watu tofauti pia ilinisaidia.
Mm. Mhm.
Lakini hapa, yani kama hapa Stockholm, yani mtu yuko radhi kumfanyia mwenzie kitu kibaya ili mradi kufurahisha watu.
Mm.
Hapa watu wanatukanana hata kwenye mastatus, yani bila sababu, yani watu wanatukanana tu, tena matusi matusi, tena watu wanatoleana masiri. Mtu hana hata ile roho ya kumfichia mwenzie
Mm.
kwamba hili limemkuta huyu. Mi nakumbuka, ngoja niseme, nakumbuka kuna mwaka nilitoka, kuna watu nilitoka nao,
Mhm.
sipendi kutaja mtu kwa kweli. Kuna watu nilitoka nao, mi nakunywa, tukatoka tukaenda zetu mziki.
Mm. Mm.
Shida ni kwamba mnavyotoka nyumbani, kwa sababu vitu vya baa bei yake ni tofauti na vitu vya nje kwenye maduka ya vileo.
Yeah.
Kwa mtu anaweza kusema tunywe hapa, alafu kule tunaenda tu tunamalizia, ni kama unasafisha mdomo tu kule, lakini you never know.
Mhm.
Sasa tukatoka tukaenda pale, tukawa tumekunywa hivyo kwenye treni mpaka tukafika pale, tukanywa hizo tukanywa hivyo, baadaye tumelewa nini, tunarudi.
Mm.
Sasa mimi nilitapika kwenye gari ya jamaa, ni Mtanzania lakini anafanya biashara ya taxi.
Mm. Mm.
Nikatapika mle, tukafika nini, lakini yule kaka tukasafisha na basi wale nilionao wangekaa nalo shoga yangu, likatembea che. Mimi mwenyewe nikajiona niko kwenye siri, kumbe huko nachekwa.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Haya. Kuna mambo mengi tu yanatokea watu. Sasa inakuwa mpaka kuna time inafika, kuna watu hata unawaogopa.
Mm. Mm.
Yaani kuna watu hata kuwa nao karibu unawaogopa.
Mm. Yaani mtu anakusubiria ukosee kidogo ili akuanike, ndio liwe anguko lako.
Yes. Yes. Yes.
Mm.
Yaani hapa mimi nawaambiaga watu, utasema tumetoka kwa, yani utasema tumetoka, yani tuko Ulaya, tuko Stockholm, lakini kuna tabia zinaendelea hapa, hata walioko Mbwinde hawawezi kufanya hivyo vitu.
Mhm.
Sasa wanashindwa kumuelewa, yani huyu mtu hata umefika Ulaya basi badilika.
Mm. Mm.
Watu hawana hiyo.
Uwe exposed kidogo.
Yes. Watu hawana hiyo.
Mm.
Na pia kuna unaweza unapita, kuna marafiki wa Kenya, Warundi wanatuogopa kwamba si tunaongea sana, si sijui nini, yani mpaka wanatuogopa.
Mm. Mm. Yeah.
Hapa mtu kumsaidia mwenzie, alafu yani hata yani we ukifanikiwa kuna mtu anachoyo kabisa. Mtu anakuambia, mtu anamwambia mtu nikikuona unaongea na fulani usiwe shoga yangu.
Eh, au ni watoto wadogo au ni watu wazima?
Jamani. Watu wazima kabisa, mtu mzima anamwambia mtu nisikuone unaongea na Zakia, ukiongea na Zakia mimi usinisemeshe.
Mm. Wow.
Sasa mtu anafanya birthday, anaalika watu, alafu akualiki wewe, anawaambia simtaki.
Mm. Mm.
Mimi niliuliza, niliwaambia sikuja Sweden kufanya party.
Mm.
Mimi nilikuja Sweden kutafuta maisha, sikuja kufanya party.
Mm.
Ukinialika hewala, hukunialika hewala, mi I don't care. Mimi nafanya maisha yangu.
Mm. Yeah.
Na ninamshukuru Mwenyezi Mungu nikikwambia yani vile wanavyokusema na kukubagua, yani mimi ndio kwanza imenijenga. Hapa sisi wengine tunapewa mpaka na maradhi, mtu anakutangaza tu una ukimwi hapa, mtu anakuambia tu una mkanda wa jeshi hapa, huwezi kuwazuia.
Mm. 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 Mm.
Na ni Watanzania na ni mtu ambaye hakujui,
Oh my God.
umekutana naye hapa.
Mambo ni mengi sana.
Mambo ni mengi. Kwa hiyo hiyo mimi yani asilimia kubwa ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mtihani. Mm.
Mimi binafsi yangu mi nafanya kazi international school,
Mm. Mm.
lakini ya watoto hizi nani kindergarten hivi vya vitoto vidogodogo.
Mm. Yeah.
Namshukuru Mungu sana kupata pale kwa sababu Mswahili peke yangu. Wengine Wahindi, Wapakistani, bosi Mswidi, wa Canada, Poland, sijui nani, tuko hivyo. Kwa ndio maana saa ingine mimi unanikuta mimi bora hata naenda kwa marafiki zangu Wahindi nikacheze nikadance Kihindi kule. Na enjoy na nafurahi na wanafurahi uwepo wangu mimi. Yaani wanafurahi, wanafurahi. Na tuko hivyo. Unaelewa? Mimi naenda shule na move na Wakenya, nina rafiki yangu Mkenya, yeye na mume wake wao wametokea Dubai na wenyewe wamehamia hapa. Yaani unaona bora uishi na sio wenzio. Kwanza kuna vitu hata unavipata, kuna mambo ambayo mwingine Mtanzania hawezi kukwambia, wale watu wanakwambia pita hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa. Mimi jirani yangu hapa nyumbani kwangu hapa nyumba ya pili, jirani yangu ni Msomali, huyo dada Msomali. Yeye akija hapa ukimwambia hiki, fungua nione, unamfungulia na kuonyesha, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, naendelea kujifunza. Naendelea kujifunza. Lakini si wa Tanzania. Nafahamu hivyo Nigeria. Mimi kwa Watanzania sijui kwenye nchi nyingine, lakini hapa Stockholm.
Okay. He. Sasa na unajua watu wengi wamekuwa nyumbani wanadhani ya kwamba ukishafika Ulaya wewe umeshafanikiwa, umeshatoboa, na unajua hata wewe ulivyoenda ilikugharimu mwaka mzima mpaka kuweza at least kuweza kuja kuwa na kwako sasa. Na hiyo tunasema tu ni kuwa na kwako, lakini pengine ulikuwa una ndoto ndani yako, una tamaa ya vitu vyako ndani ya nafsi yako, ulikuwa bado hujavikamilisha, ulikuwa bado uko kwenye kujitafuta. Lakini nyumbani wanaona kabisa kwamba ukishafika Ulaya leo basi kesho wewe tayari una mafanikio. Na vijana wengi wamekuwa na hiyo tamaa kwamba mimi nataka niende Ulaya, nakuja na plani yake kwenye karatasi, nataka nifikie Ulaya mwisho wa mwezi wa kwanza tu najenga Kariakoo, nanunua nyumba sijui wapi, mipango inakuwa ni mingi sana. Hili swala na lenyewe pia unalielezeaje?
Kwa upande huo hapo, yani wasijidanganye hivyo. Ulaya ni ngumu kwa sababu kuna Ulaya inatufunza maisha na imani hata huko wewe. Ulaya inatufunza. Nyumbani unatoka unaenda nyumba ya jirani unaomba mchicha. Nyumbani unaenda nyumba ya jirani unaomba chumvi. Nyumbani unaenda nyumba ya jirani sijui umeomba hiki. Ulaya iko hivyo. Kama sisi hapa ukitoka kwenye balcony hapo ukimwona jirani yako anachofanya tu hey na we hey, memaliza umetoleana meno basi. Ukikutana kwenye lift ni hivyo hivyo hey hey, kila mmoja na yake. Kwa hiyo hapa yani lazima ufunge mkanda. Kwa nchi hizi za kwetu, kwa mfano hizi nchi za hizi zetu kama Scandinavia hizi tulipo sisi, sijajua kwa nchi zingine. Hapa kama huna namba, kuna kitu kile kinaitwa pension number, nafikiri na nyinyi mnacho. Yes. Bila pension number hapa yani we bado. Kwa ukiwa na karatasi za kuishi unapewa, ukishapata karatasi za kuishi unapata pension number. Kwa ukishapata pension number we tayari ndio ushaingia kwenye system sasa. Kwa hiyo hapo ndio unaweza kufanya. Kwa hiyo lakini huwezi kuipata tu from nowhere tu ukaipata pension number, hapana. Watu wanatoka, kuna watu wanatoka India wanakuja hapa. Kuna kazi hapa za unasambaza magazeti, vipeperushi vya matangazo vile. Unafanya vile, ukimaliza unaenda wanakupa wale wanakupa contract, wakikupa contract unaenda ofisi ya kodi wanakupa, kuna namba wanazokupa. Kwa ukipata zile namba ndio unaweza kuajirika. Umeona? Lakini kama huna hizo otherwise utafanya kazi za nani tu, za black. Kwa hiyo Ulaya kuna system zao, ni tofauti na nyumbani. Ulaya kuna system zao. Kwa hiyo kusema utakuja mwezi mmoja upate kazi mwezi mmoja sijui uweze, hakuna. Alafu Ulaya kuna kodi nyingi. Kwa mfano Sweden tunapokea mshahara tarehe 25. 25, kuna wengine inategemea na kampuni, kuna mwingine labda tarehe 26, kuna mwingine 27. Lakini kwa sheria zao, kwa sababu kodi nyingi, yani kila kitu cha kwenye kodi, yani bili zote nini nini nini, mwisho ni tarehe 28.
Ikizidi sana tarehe 30. Kwa hiyo waajiri wengi lazima, yani katika tarehe hizo mtu ameshapokea mshahara wake. Kwa hiyo tarehe 25 ukipokea mshahara, cha kwanza unawaza nyumba. Ulipe nyumba, yani kwa sababu usipolipa nyumba wakikutoa utaishi wapi? Hakuna. Kwa cha kwanza unaanza nyumba. Sijui una bili sijui ya umeme, sijui una bili sijui ya maji, sijui una bili, ingawa sio kubwa hivyo lakini zinakuwa hivyo. Kwa hiyo ulipe hiyo. Alafu huku Sweden tunakopeshwa, labda umekopeshwa TV au kama simu hivi tunakopeshwa, unapewa simu unakuwa kila mwezi tu unalipa. Kwa labda una bili hiyo ya simu, sijui una bili ulitaka kitu kizuri, si umenunua sijui sufuria. Kwa sababu kila kitu Ulaya unajua ni kwamba unakopeshwa tu wewe, muhimu una namba unalipa vitu vyako. System iko hivyo. Kwa sasa kusema kwamba yani wewe ukifika tu sijui umepata what? Nani kasema? Hakuna hivyo. Lazima usafe, ukubali kusafa. Otherwise kama ndio umepata labda kama ni mwanamke umepata mwanaume mzungu, yeye kama ndio atakuwa responsible na hivyo vitu vyako, hapo tena inakuwa jambo lingine. Kwa hiyo yeye atakutaka wewe labda uende shule tu, unaona. Lakini wengi hapa mimi nimejifunza, unakuta mtu ana mzungu, mzungu anataka wa share cost, na hapa na Ulaya sasa hivi yani hivyo, hata boyfriend sio hata hawa maboyfriend wa Kiswahili, yani anataka mshare cost. Mnakaa kwenye nyumba, akilipa nyumba, wewe chakula na vingine ni wewe. Hakuna yani kama vile nyumbani eti unakaa tu baba Amadi ametoka huko akirudi akija na mshahara wake, wewe nataka wigi, nataka hivi, nataka hivi, hakuna. Kwa hiyo
Tena hapo hapo nataka uielezee vizuri. Unajua kwa watu asilimia ya nchi nyingi za Ulaya, asilimia kubwa wanafanya haya mambo ya 50-50, wanaita mambo ya nusu nusu. Na sasa hivi hata nyumbani pia kuna baadhi ya watu ambao wanaenda na mfumo huo. Tena kwa nchi ambazo wewe uko huko Scandinavia, ni hiyo nchi uliopo wewe Sweden, ndio nchi ambayo nafikiri ili swala la nusu nusu, mwanamke power ya mwanamke, naona huko ndo kumechachamaa kweli kweli, kumeshika hatamu.
50-50. Yaani hapa mwanamke ndio kila kitu.
Sasa hili swala la nusu kwa nusu wewe unalielezeaje? Maana ndani ya miaka 5 umeshakutana nalo kwenye sekta nyingi sana. Inawezekana hata ulialikwa kidate ukaenda, mtu anakuangalia anataka amlipe bili. Wewe hili swala la nusu kwa nusu unalielezeaje?
Yaani si bora hata ingekuwa kwenye kideti, nishakuwa nilikutana na huyo baba. Tukakutana na huyo baba tukaanzisha mahusiano. Sasa kwanza sikuwa namjua, kwanza nafikiri na vijana wasichana na wavulana, sijajua kwa wanaume, lakini kwanza mzungu yoyote ambaye tayari amekuwa na Mwafrika huyo be careful. Yaani mzungu ambaye tayari keshapita kwenye mahusiano na Waswahili, huyo yani huyo wala sikupotezee muda. Kwa sababu ina maana anatujua vizuri. Unaelewa? Na lazima ujiulize, mbona kwa nini mwenzangu kashindwa? Lazima ujiulize huyo mwenzangu kwa nini alishindwa. Sasa yule baba anafanya kazi, ni engineer. Anafanya kazi kwenye kampuni, ana pesa yake, ana villa lake zuri kubwa, lina swimming pool, villa kubwa kabisa. Yule baba alikuwa anaishi na dada, mimi mwanzo nilikuwa sijui. Yule baba alikuwa anaishi na dada Mtanzania. Na yule dada alikuwa anakaa, unajua huku Ulaya nje ya Stockholm wanaita vijijini. Tofauti si nyumbani Arusha hawezi kuita kijijini, hapana. Ule ni mji nao. Sasa huku yani miji nje huko mtu kijijini, kijijini. Sasa yule dada alikuwa anaishi huko. Huko kijijini, yani nje ya Stockholm. Akakutana na huyo baba. Kutana na huyo baba, huyo baba akamdenda denda, huyo dada alikuwa anafanya kazi zake za nesi, ni nesi nakumbuka. Kwa hiyo baadaye yule baba akamdenda dada, akamleta Stockholm, akawa wanakaa kuna eneo moja Bosta huko akawa anaishi. Alipomweka kule dada yule akamdanda dada wa watu, sio hata alimfanya nini, wakanunua nyumba. Kumnunulisha nyumba sasa, si unajua hizi nyumba za kununua bili zake. Wameenda ndio yani yule dada akaja akawa yani kama amepata sijui na uchizi sijui na nini, yani jamaa limeondoka na hiyo nyumba.
Oh.
Yes. Kwa mimi naingia pale nakuta yule baba kaachana na yule dada. Alafu yule baba alivyo ni mshenzi akawa ameweka kamera kwenye nyumba. Kwa mimi niko na yeye huko.
Tunaona matukio yote pale nyumbani. Yaani mimi mpaka nilimuona mpaka yule dada amekuja, yule dada anaingia, anachukua vitu vyake, kaja na ndugu yake anachukua vitu vyake, mimi naona hivi. Naona. Basi tumeenda kidogo, yule baba mwenzangu na mimi akaniambia hivyo. Yaani pale kama tutaishi pamoja nichangie nyumba yake. Sasa nikauliza, hii nyumba wakati unainunua sikuwepo mimi. Umeinunua na mwingine. Mimi naichangiaje pesa yake ya kuilipa? Kwa kweli nilikimbia. Mimi nilikimbia. Nikamwachaga yule baba. Kwa hiyo ipo, yani ipo sana. Unaenda hii michezo, unaenda sijui na nani na rafiki yako ananunuliwa, unanunuliwa wewe uliyeitwa. Sasa wewe kama una hela ya kumnunulia wewe shoga yako ndio utamnunulia. Mnaenda si chakula kila alichokula anakilipa yeye, na wewe utalipa hicho cha kwako. Bia aliyonunua yeye anajilipia, na wewe utalipa hiyo ya kwako. Umeona? Kwa hiyo mimi nawashauri tu kwamba tusipende sana kuwategemea. Ukiwategemea sana wanaumiza.
Sadaka.
Yes, ukiwategemea sana wanakuumiza. Kwa hiyo mimi binafsi yangu mimi yani mimi nikiona sijui nimeumbwaje tu. Mimi nikimwona tu aelekei wala simtaki. Najikata mapema tu. Wala sitakagi shida. Sasa imekwenda imewaingia mpaka yani hata sisi wa Afrika. Unajua nyumbani kuna kitu ambacho najifunza nyumbani, mtu atakuja hata kama amekutaka. Siku ya kwanza atakuita au sio, atakununulia chakula, atakununulia hivi, atakupa na nauli, utarudi. Hata siku nyingine akikuita hivyo, sijui baby, sijui hivyo, kama hawa watoto wetu wanavyopenda hawa 2000, baby sijui, ana sijui umeme sina. Baby sijui nini sina. Sijui nataka hawa wa huku sasa, hawa wa kwetu wameshaingia kwenye hizo tabia. Hakuna hiyo. Sasa mimi ambaye tayari nimejifunza vitu kwenye maisha na tayari nina uwezo wangu, ninafanya kazi, nalipa kodi mwenyewe, nina nyumba yangu, hata ukiwa Mswahili ukinijia kwa staili hiyo mimi sitaki.
You have your own standard.
Yes. Kwa sababu hizi mambo wengi mwisho wanatutumia. Unasikia?
Yeah.
Lazima wasichana wajue mwisho wanatutumia. Kwa sababu wao wazungu kwenye mindset yao wanajenga sisi, yani tunawakimbilia wao, na wala si uongo. Ukishaingia Ulaya watu wote wanakuambia tu tafuta mzungu, tafuta mzungu, tafuta mzungu. Kila mtu, kwa hata na wenyewe wazungu wamejenga kwamba Waswahili wanawataka wao kwa sababu ya vitu vyao. Waswahili wanawataka wao kwa sababu ya maisha rahisi. Hapa mzungu akikuuliza tu hey, you are beautiful sijui nini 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 nini, cha kwanza atakuuliza una muda gani? Ana akili yake. Ukimwambia sijui nina muda hivi na hivi na hivi na hivi, ina maana anakuuliza kwa sababu anataka ajue una karatasi. Anataka ajue. Kwa hiyo kama huna, ina maana wewe sasa unakuwa mtumwa wake.
Yeah, exactly.
Kitu ambacho sio kizuri. Umeona? Na ndio wengi inawakuta sasa. Unakuta kuna mabinti, unakuta mtu amezalishwa anaachwa na mtoto. Kazalishwa na mzungu, okay, kazalishwa na mzungu, kapata mtoto, okay, mtoto anampa karatasi, lakini mzungu kamwacha. Ndio imejaa huku sasa. Umeona? Kitu ambacho sio. Baadaye unaanza unahangaika wewe na mtoto wewe peke yako, baba mtu yuko huko, baadaye ndio hizo 50-50, wengine wanawakatalia kabisa, mwingine anasema mimi sikuitaka mimba, hata kumsaidia mtoto mwenzie amsaidii hivyo.
Mnaanza kukesha kwenye vyombo vya sheria.
Mnaanza kuhangaika kwenye vyombo vya sheria, umeona eh? Mpaka mje mkikaa sawa, mmeshanuniana. Yani hata yani ile unajua kuna ile kuachana mkabaki marafiki, sasa mnakuwa hata mnaachana, yani mnafikia kwenye uadui. Mnaenda kupelekeana mtoto. Si unajua ile mnakutana kupeana mtoto kule na mtu wa social anawasubiri pale. Kwa hiyo mkienda hata hamsalimiani, yani wewe ukifika kitoto tu naonyesha baba yule, basi kitoto kinakimbilia kwa baba kule. Wewe unaondoka.
Mtihani, mtihani sana.
Mtihani. Umeona? Kwa hiyo
Na mbali na yote hayo ya kuyajua kuhusiana na hawa wazungu na hizo mambo na kutengeneza standard yako, unahisi unaweza kuolewa na mzungu?
Kuna wazungu wanachiti, lakini Waafrika wamezidi kuchiti. Yaani hao ndio vigogo.
Kaka zetu wanapeperusha bendera ya kuchiti.
Shoga.
Vigogo.
Yaani wakaka zetu yani wanauburuza. Umeelewa?
Yeah.
Lakini kuna mwingine unakuta mtu yani ile yani yale matukio unayoyapata labda kwa mwenzako Mtanzania au sio kabla, unaona bora hebu ngoja tu nitafute huyo mzungu, nikipata basi na nioleweke.
Uangalie utamaduni mwingine.
Uangalie utamaduni mwingine, umeona eh? Sio watu wote wanataka wazungu. Unajua? Sio watu wote wanataka wazungu. Na mpaka kuna vitu vingine unaona aibu kusema. Mimi nimekutana na mzungu majuzi kati. Sasa akanipenda tu hivi kwa nimeangalia akanifanya. Sasa mimi mkono wangu huu mmoja huu unaniuma. Fikiria mwanaume anakwambia, yani wewe nimekuambia achana na hospitali. Huo mkono unataka wewe uwe upate seksi mara tatu kwa wiki. Nikamwambia kwani mimi ni mashine? Naomba hivi wewe ni mzee. Eti hizo ni stress. Ananiambia hivi. Hizo ni stress. Unatakiwa upate. Nikamwambia baba samahani. Nikamwambia mimi sio mashine. Nikamwambia sio mashine. Yaani sikutaka hata maendeleo hata ma contact ya sasa.
Swedish wa Swedish unawaelezeaje?
Mimi nasema ukweli. Kwanza kuna watu wanasema wanapata mambo ya racism, sijapata. Sijapata racism. Labda zinakuwa tu kwa njia nyingine, lakini kukutana na racism yani ile tu sio umekutana nao, sijawahi kukutana. Alafu mimi naona tu hata kukutana nao kawaida, yani wao sema kwa nchi kama Sweden, kwa sababu nchi ya Sweden ina wakimbizi wengi, especially hao wanaotoka kwenye vita. Kwa hiyo sasa nchi yao iliwapokea kwa yani ile kama kwa uzuri. Sasa Kwa mikono miwili.
Kwa mikono miwili.
Sasa vitu wanavyokuwa wanafanyiwa ndio sasa hivi, kama sasa hivi kuna kuuana na ua hivyo nini, kwa vitu kama hivyo. Kwa kuna Waswidi wengine hawapendi, kwa hiyo wanachukia. Alafu kuna incident moja nimeisikia, kuna yani mtu anafikiria kwamba hata ubadilishe yani jina, kwa mfano kama ni Muislamu, yani eti ubadilishe jina kwa sababu tu yani mnachukuliwa yani kama Waislamu, yani kama wale nini terroristi, vitu kama hivyo. Yeah. Kwa hiyo yani wanajaji na wanajaji kutokana na nini? Waarabu na matukio ambayo wanafanya, kwa sababu wengi ambao wanafanya mambo ya criminal hapa wengi ukuta hivyo vikundi si vya watoto wadogo, kwa sababu unakuta kuna vikundi vya watoto wadogo wanauza drug na nini na nini, wengi ambao wanakuwa nani nyuma yao wanakuta ni Waarabu. Yeah, kama mji wa Malmo unaongoza kwa criminal, ukiangalia pale unakuta ni Waarabu. Unaelewa? Kwa hiyo sasa kuna wengine wanaingiwa na ile yani wanakasirika. Yani kuna mmoja nilikutana naye, tulienda kwenye kozi za shule. Sasa tukawa katika kupiga piga story, yani yeye directly yani amesha jaji kabisa kwamba yani Waislamu moja kwa moja. Yeye hajali umetoka Tanzania, umetoka sijui wapi, sijui umetoka wapi, yeye moja kwa moja amejaji hivyo. Wanajaji kidini. Lakini kama kungekuwa hawapati matukio yale mabaya, hawana shida Waswidi. Na ndio maana kuna maeneo unakuta, kwa mfano kuna maeneo unakuta maeneo ni Wasomali, wamekaa wenyewe Wasomali. Ukimkuta Mswidi hapo, labda huyo Mswidi tu sijui wa wapi huyo. Huwezi kumkuta Mswidi. Kwa hiyo wana maeneo yao na wenyewe. Kwa hiyo wamekuwa kama wamejitenga. Yes. Wamekuwa kama wamejitenga. Kuna maeneo huko wako Waarabu sana, huwezi kuwakuta Waswidi. Ukiwakuta Waswidi wachache. Unaona? Kuna kama huku jirani na ninakokaa mimi pana daraja fulani linajengwa. Limeshatolewa mpaka kwenye news. Mimi napendaga mambo ya habari sana. Mpaka kwenye news hizi zishatolewa. Lile daraja limejengwa, lakini wanaogopa kulifungua kwa sababu linaelekea eneo ambalo wengi wanaoishi pale ni Wasomali. Na wao wanaona kwamba Wasomali ni au criminal wanatoka katika hilo eneo. Kwa sasa yani lile daraja Ni fupi la kukufanya wewe ufike tu jirani na Stockholm City huko, lakini halijafunguliwa kwa sababu ya mambo kwamba wanaona kama kuna criminal.
Mm. Okay.
Lakini ukiangalia kwenye upande ni watu wazuri, sijaona kwa ubaya.
Mm. Mm.
Ukienda kwenye issue za kiserikali, mimi naona hakuna shida. Unaweza ukapiga simu ukimwambia si umeongea Kiswidi uko broken, ukimwambia tunaweza kuongea Kiingereza atakwambia sawa, au anaweza kukwambia na kushift kwa mtu wa Kiingereza na wakakusikiliza wakakujibu vizuri kabisa.
Mm. Okay.
Yes. Kwa hiyo kuna vitu tu vidogo vidogo na ni sisi wenyewe labda, unajua kama mtu alija kukuta kitu labda ndio hivyo.
Okay.
Mtu mwingine, yes, mwingine labda kwa sababu kafanyiwa kitu fulani anajaji.
Yeah. Mm.
Umeona eh?
Yeah. Yeah.
Lakini ni nchi ambayo sijaiona kama ina shida. Mimi napenda hata nani zake mambo zao za kujali watoto, shule free, sijui hata si yani wewe hata wewe kasome mpaka ubebe na nani na jumba la shule. Yani free of charge, yani wewe unasoma tu unavyojisikia wewe kusoma, kasome free.
Mm.
Yani hakuna hivyo. Kama ni haki yako kusoma unasoma, watoto wanaenda shule, watoto wanalipwa, kuna hela za watoto kama hizo, umeona eh?
Mm.
Kwa kuna vitu ambavyo unapata yani ambavyo huwezi kupata kwenye nchi nyingine, huwezi kupata nyumbani, kwa unavipata hapa, kwa hiyo unafurahia.
Yeah. Mm. Okay, sawa.
Mm.
Vijana ambao wako nyumbani sasa hivi wako kwenye online dating, wana swipe huko, wanaume kwa wanawake wanatafuta mahusiano, wamekutana na Waswedish sasa. Au unawapa ushauri gani kudili na Waswedish?
Mm. Kwanza Waswidi, mi naona Waswidi ni watu ambao kama ni wakimya sana, yani Waswidi kama ni wakimya sana hivi
Mhm.
ni watu ambao wako kimya sana. Kwa hiyo mi nafikiri kwenye dating site usionyeshe moja kwa moja, yani wewe interest yako kwa mtu ni kitu fulani, umeona?
Mm.
Usionyeshe hivyo, yani wewe mwenyewe jipe thamani na yeye mwenyewe mzungu akuone thamani yako, kwa sababu ukijishusha na huyo mzungu anakushusha, anataka umtumie utupu.
Mm.
Sasa kwa nini umtumie mtu utupu umjui?
Mm. Exactly.
Kuna hizi dating site, kuna mwingine unaona picha hapo anakuambia niko Sweden, si Mswidi, ni criminal la Nigeria. Wewe umechukua kiuchi chako umempa, umeona?
Mm. Mm.
Watu wanatapeliwa.
Yeah.
Kwa hiyo yani hizi dating site zinasaidia, lakini kama mtu ana pesa yake ajitahidi kwenda kwenye zile za kulipia.
Sawa. Sasa swali la kizushi.
Mm, ndio.
Wewe ni mpira upo kwenye damu yako, eh? Kabumbu iko kwenye damu yako na upo Sweden. Sweden ni nchi ambayo wanasema ina opportunities nyingi na nini, na ni miaka 5 sasa unazungumza Kiswedish. Haujafikiria kuendelea kusema kwamba sasa ni focus na kitu ambacho nakipenda na nakielewa vizuri zaidi, kwamba nikasomee, either nikawe mwalimu wa mpira, either nikawe vyovyote vile? Hujafikiria kufanya hivyo?
Napenda actually napenda, lakini kwa mfano kama saa hizi sisi Watanzania tuna timu yetu hapa inaitwa Kilimanjaro
Okay, wow.
ya Watanzania ya football na iko daraja la sita.
Mhm. Mm.
Sasa na mimi nimebahatika, wameona naweza kuwa ni katibu wa Kilimanjaro FF kwa hapa Sweden kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni katibu wao.
Wow. Hongera.
Kwa hiyo niko huko kwenye mara nyingi nakuwa nao wachezaji kwenye matukio, tuna mechi kama hivyo.
Mm.
Tukienda Holland sisi ni mabingwa watetezi. Mchezo wa netball Sweden, Scandinavia haupo, lakini Sweden tunajaribu hivyo kuleta na wenyewe uwepo, lakini hauko katika ushindani kama kwenye nchi za Commonwealth.
Mm.
Netball ni mchezo ambao ukiufuatilia sana unakuta uko kwenye nchi ambazo ziko hizo.
Okay.
Yes, utaenda uko Switzerland, utakuta Australia, New Zealand, Uingereza, ndio maana utakuta hivyo. Au ndio utakuta kwenye kumi bora ya World Cup ya dunia unawakuta hao.
Okay.
Na South Africa, si Malawi, Uganda, hivyo unawakuta hao.
Mm.
Kwa hiyo hizi Scandinavia hawajui, lakini ndio unaanza yani unapelekwa pelekwa hivyo, unaanza kidogo kidogo yeah.
Okay.
Kama mimi ni kuna timu yetu iko hapa ya mchanganyiko.
Mm.
Huwa nilicheza, niliumia mwezi wa pili, tulienda kwenye tournament ilikuwa Holland, nilikwenda nikacheza.
Pole sana.
Kwa hiyo kuna najaribu hivyo, lakini actually nataka Kama nitapata nikasomee urefa au ukocha wa netball, lakini nikisomea ukocha hapa itakuwa ni ngumu kwa sababu mchezo hauchezwi sana. Lakini nikiwa referee naweza kwenda nikachezesha kwenye nchi nyingine. Kwa mfano mwezi wa pili nilivyoumia nilimisi, nilikuwa referee wa mashindano yalikuwa Berlin. Ya, nilikuwa mmoja wa marefari wa hiyo tournament ilikuwa Berlin. Lakini ndio nilikuwa nimeumia mguu.
Oh.
Kwa hiyo kila kitu kikawa tena hakikuwezekana.
Oh. Wow. Nafurahi sana kusikia hivyo. Aisee, hongera sana.
Asante.
Hongera sana na Mungu akufanikishie zaidi na zaidi na zaidi.
Amina, amina kwa sote.
Mimi nishukuru sana kwa muda wako na kwa yote ambayo umeweza kuelezea kwa kina kabisa. Kwa kweli niseme shukran, mwenye akili aelewe, mwenye masikio asikie. Na pengine kuna kitu cha mwisho ambacho ungetamani kushare na jamii, nikukaribishe uweze kukisema.
Ndiyo. Kitu ambacho napenda kushare na jamii ya Watanzania wenzangu, tusipende kukatishwa tamaa. Hiyo napenda sana mimi. Mimi nikipita kwenye comment alafu nikikuta mtu anamkatisha mtu tamaa, si vizuri, sifurahii. Jaribu, ukishindwa basi, kwa sababu hakuna mtu ameandikiwa. Kama mtu anataka mzungu, mwache. Mwache, mpe moyo. Muhimu kila mmoja akatafute kwa uwezo wake mwenyewe, kwa nani yake mwenyewe. Akipata sawa, akupata sawa. Kwa mfano kuna wengine wanakwenda mpaka Zanzibar, wanapata huko huko Zanzibar. Basi mtu aende Zanzibar, anaweza akapata Zanzibar, sio mbaya. Mtu anataka kwenda Arusha, aende Arusha, anaweza akapata. Lakini usimnanii mtu, msiseme kitu kikimtokea mtu mnajaji wazungu wote, sio sawa. Watanzania wajifunze hiyo kitu, wasijaji, wasiwe watu wa kujaji sana. Lazima jua, hata kama msikilize huyo mtu limemkumbaje hilo tukio, alafu wewe jaribu kufuatilia labda kwa mtu mwingine, au pita kwenye vipindi vyako uangalie labda huyo mtu tukio limemkuta labda Ujerumani. Na imani kuna siku wewe utapata mtu ambaye ni wa Ujerumani ataongea vitu ambavyo vitasafisha kile labda mtu alipata vile, labda akupata tu msaada mzuri kutoka kwa watu kama hivyo. Kwa hiyo wasipende kujaji vitu.
Sawa sawa, asante sana Dada Zakia, shukrani sana.
Asante sana. Asante sana.